Letwa hapa na KMC. Tunashuhudia hapa mazoezi ya mwisho ikiwa ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa na mchezo huo dhidi ya KMC mkiwa na kumbukumbu nzuri ya kumpiga goli 5 raundi ya kwanza.
Yes, kumbukumbu ya goli 5 za KMC zimeshamalizia kwenye raundi ya kwanza. Huu mzunguko wa pili ni mzunguko wenye hesabu tofauti kabisa. Mimi nimeshakuwa wazi kutoka mzunguko wa kwanza kumalizika, tunahitaji kupata alama 3 kuliko kitu kingine chochote kile. Ndio umuhimu wa sisi kuwa hapa. Pointi 3. Kwa sababu mwisho wa msimu hatapatikana bingwa mwenye magoli mengi. Bingwa wa mwisho wa msimu ni aliyepata pointi nyingi kuliko wenzake. Na ndio kitu kama Yanga tunakitafuta, tupate pointi nyingi zaidi ya wengine. Ukiangalia gap sasa hivi pale kwenye msimamo, tofauti yetu na mtu wa pili ni pointi 4. Tunataka tuongeze gap zaidi, pointi ziwe nyingi zaidi ili tusiwe kwenye pressure michezo inavyokuwa inaelekea mwisho. Kwa hiyo KMC wajue Yanga tumekuja hapa Morogoro sio kwa sababu ya ajenda magoli 5, magoli 10. Tumekuja hapa na ajenda ya kupata pointi 3. Na inshallah kwa jeshi ninaloliona hapa, morali ninayoiona hapa, tutakwenda kuziokota hizo pointi 3 siku ya kesho inshallah.
Maandalizi tuambie sasa.
Maandalizi yako vizuri na imekuwa jambo zuri kwetu Young Africans. Kikosi chote cha Yanga kimesafiri kutoka Dar es Salaam kimekuja hapa Morogoro. Wachezaji wote wako fit na kama mnavyofahamu ratiba ilivyo, tukicheza siku ya kesho inshallah tuna mechi nyingine siku ya Jumanne ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo kuna namna tumechukua kikosi chote kufanya maandalizi ya pamoja ili tufanye rotation kwa michezo hii miwili tukiwa tunaelekea mchezo wetu wa kimataifa weekend inayokuja. Kwa hiyo timu yote iko sawa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi inabakia kwa Gamondi kuchagua best 11 yake kutupa furaha siku ya kesho hapa Jamhuri.
Katika mahesabu yako ya mwisho ambayo niliona uliyaposti, pointi ambazo umekusanya katika mzunguko wa kwanza na magoli haina tofauti sana na mlichokifanya msimu uliopita.
Tofauti ipo.
Tofauti ipo, lakini ulisema sio kubwa sana, special kwenye alama.
Tofauti ipo.
Nini hasa mmekipanga kuelekea katika mzunguko wa pili ambao rasmi kabisa mchezo wa kwanza mnauanza kesho dhidi ya KMC mliopata ushindi wa goli 5?
Sasa hivi tuna pointi 40, si ndio? Mzunguko wa pili michezo 15 nazungumzia pointi 45. Tukizipata zote maana yake tunafikisha pointi 85. Hayo ndio malengo ambayo tuko nayo. Tumalize ligi na pointi 85. Kwa hiyo kutokea hapa kuendea hii mzunguko wa pili tunataka tushinde kila mchezo. Tupambane tupate pointi 3 kwenye kila mchezo. Mzunguko wa kwanza tumepoteza pointi 5 kwa maana tulifungwa mchezo mmoja na sare moja, tukadondosha pointi 5. Mzunguko wa pili tunataka tupambane tupate pointi 45, tupate pointi 85. Yaani tuweke rekodi ya kutoka msimu uliopita kuja msimu huu, tutoe ubingwa kwa pointi nyingi zaidi kwenye msimu huu.
Djigui Diarra amerejea na katika clean sheets za ligi kuu ni goalkeeper kutoka Coastal Union ambaye Ley Matampi.
Ley Matampi.
Urejeo wa Djigui Diarra unampa ukakasi kiasi gani Ley Matampi sasa kuendelea kushikilia ukinara wa kuongoza kwa clean sheets?
Kwanza nafikiri utaratibu huu unajulikana, ni utaratibu wa kawaida kabisa. Tuna kipa la AFCON liko hapa na utaratibu wa kawaida kabisa kuchukua tuzo yake ya kipa bora wa ligi mwisho wa msimu. Utaratibu wa kawaida kabisa. Namheshimu sana Ley Matampi na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, ukitoa Yanga, timu ya pili inayocheza mpira mzuri sasa hivi kwenye ligi yetu ni Coastal Union. Ukitoa Yanga, timu ya pili ambayo ina football nzuri ni Coastal Union. Kwa hiyo nawaheshimu sana Coast, namheshimu sana Matampi, ni kipa mkubwa anawasaidia kwenye baadhi ya mechi Coast. Lakini naye anajua utaratibu wa kawaida kwamba kiti alichokikalia kipa la AFCON limeshakuja na tunaanza kuokota hizi clean sheet kutafuta tuzo yetu nyingine ya kipa bora wa msimu.
Ali, wanasema mcheza kwao kutunzwa. Wapo hapo akina Kibwana Shomari, Kibabage, Dickson Job, wale ambao wamezaliwa katika ardhi hii ya Morogoro. Wanazungumza nini na wenzao kuhusiana na uwanja wa Jamhuri, lakini kubwa zaidi mashabiki wa soka hapa Morogoro?
Dickson Job tumewekeana dau mimi na yeye. Ameniambia anafunga kwenye mchezo wa kesho.
Goli lake la pili
Ameniambia atafunga goli lake la pili la msimu siku ya kesho. Nikamwambia ukiweza kufunga nitakupa 100,000. Wakatokea wanachama wengine wakawa wanaongeza. Kuna mtu ameshatoa 200,000, kwa hiyo kuna hela inapatikana. Kwa hiyo tunamsubiri. Na amelizungumza kwa sababu ya kujiamini na uzoefu wa uwanja ambao tutakwenda kucheza siku ya kesho. Kwa hiyo niwaambie wanachama, tunao wachezaji ambao wana uzoefu hapa, lakini tunao wachezaji wakubwa ambao wameshacheza hapa, lakini tunao wachezaji wapya. Kwa mfano Profesa Pacome ndo mara yake ya kwanza unajua amekanyaga Morogoro. Yao Yao Jeshi ndo mara ya kwanza amekuja hapa. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa wachezaji ambao naamini mashabiki watakaokuja kesho hapa wanakuja kuburudika inshallah.
Ali, ripoti ya daktari kwa mchezaji mmoja mmoja ikoje? Kuna yoyote atakayekosekana kwenye mchezo wa kesho kutokana na majeraha ama kuumwa?
Kesho haikosekana mtu ni kwa sababu za kimbinu, sio kwa sababu za majeruhi. Haikosekana mtu ni mahitaji ya mechi, amehitaji mtu mwingine kwa ajili ya mchezo huu na anaondoka kwa ajili ya mchezo unaofuatia siku ya Jumanne. Kwa hiyo wote wako fiti. Kwa hiyo kesho tutapanga wachezaji 11 watakaoanza na 8 wengine watakaokaa bench. Hawezi wote hao 20 ngapi wakacheza siku ya kesho. Kwa hiyo ukiona mtu achezi kesho ni kwa sababu tu ya mahitaji ya mchezo na mbinu husika, sio kwamba ana majeruhi.
Hali ni takribani miaka 3 hamja kucheza katika uwanja huu wa Jamhuri na sasa hivi umefanyiwa maboresho.
Umezungumza
Kesho mnakwenda kutumia kwa kutizama pichi, ni rafiki kiasi gani kwenu?
Pichi ni nzuri. Nisiwe mnafiki, pichi ni nzuri na uzuri wa pichi ninayozungumza, nyasi zake zipo kwenye level nzuri. Kuna uwanja tulicheza hivi karibuni, mpira kutembea kwenye nyasi unapungua speed kwa sababu nyasi zile ni ndefu sana. Lakini ukiangalia Jamhuri, pitch yake ipo kwenye level ambayo mpira unaweza kutembea kwa kasi yake. Kwa maana yake Daktari Aucho anaweza, unajua ile mechi iliyopita mpaka anapiga rabona mpira anautuma juu, pitch inasumbua. Nyasi zile ni ndefu, kwa hiyo mpira hautembei. Lakini hapa pasi zatembea sana hapa siku ya kesho inshallah.
Ali, kutakuwa kuna ugumu gani? Mnacheza kesho, mtacheza mchezo wa FA. Tumeona wengine walitakiwa wacheze kesho, lakini okay, walitakiwa
Sema tu Simba, usiogope ogope. Sema Simba
Simba
wacheze kesho, lakini
itakuwa acheze kesho.
wameahirishiwa
mchezo wao umekanseliwa, si ndio?
Jumapili.
Kwa nini?
Sisi hatuna muda wa kudeka. Hatuna muda wa kudeka. Tumesajili kikosi kikubwa, kikosi ambacho tunajua kinakwenda kupambana kwa ajili ya mashabiki wanachama wetu. Ligi hapa baada ya kusimama kwa miezi miwili, tulitarajia kabisa wote michezo ingekuwa back to back ipigwe. Tulitarajia wote hilo jambo, si ndio bwana? Kwa hiyo sisi wana Yanga tuko tayari na watakachoamua bodi ya ligi. Sisi sio watu wa kudeka. Na maana tunajiandaa na mechi hapa, na Jumanne tutatwanga tena na Polisi. Kama kuna mechi nyingine watupe tena, tutatwanga.
Mtwange kabla ya kuwapata Belouizdad.
Sisi hatuna muda wa kudeka. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Na bingwa huwa hana tabia ya kudeka deka, kunungunika nungunika, sio kuombaomba, hapana. Sisi kama Yanga tuko tayari kutwanga mechi zetu.
Ali,
Watupe. Na kama watu wanajua kuvumdika viporo ndio siri ya mafanikio, mwaka huu tutavichachisha vyote vitachacha. Tutapiga mechi pap, mtu akirudi hapo mechi zake akute hana analogombea tena. Si malengo yetu ni kushinda kila mechi, nimwambie, na hii iko very straight. Tunataka point 45 tuchukue zote.
Mzunguko huu wa pili.
Zote tubebe, ndio malengo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kama mtu anafikiri kudunduliza mechi, viporo vije kumsaidia, mwambieni akumbuke na bajeti ya ndimu kuvichachua baadaye, maana vitakuwa havina kazi.
Pengine tumalizie kwenye klabu bingwa, Al Hilal, Al Ahly pamoja na CR Belouizdad wanacheza leo.
Belouizdad na unataka kuona maono yangu mara nyingine tena.
Nini hasa unakiombea katika
Kijana anataka kuona maono yangu kama nilivyoona Mzizima.
Kama nilivyoona Mzizima. Nataka nithibitishe ile kauli uliyosema.
Unataka kuthibitisha. Sasa nawaambia na leo na mtaniamini kauli yangu.
Ni kweli?
Leo pana mechi ngumu sana pale Algeria. Pana mechi ngumu kweli kweli. Lakini mechi ya leo mshindi ni mmoja tu, National Ahli. Al Ahly anakwenda kushinda hii mechi na Yanga tutakuja kumfunga Belouizdad. Yanga tuna qualify kabla tujakwenda Misri. Hifadhini hili city.
Tuhifadhi utabiri
kesho? Sio mbali.
Ikishakuwa kweli pia mnifate.
baada ya mechi.
Karibu.
Tupe somo kuhusiana na maski ya Augustine Okrah. Kuna baadhi walikuwa wanafananisha kuhusiana na Victor Osimhen kwamba mbona maski yake haifiki, lakini wengine wakawa wanatoa elimu pia wakawa wanasema kutokana na jeraha lake.
Swali la mwisho. Hao waliouliza kuhusu maski wenyewe hawana elimu za maski. Mtu anayekosoa maski naye hajui maski inafananaje. Tunacheza kesho na ataivaa maski yake tena kama kawaida.
Ile itaziba mpaka
Ile ile nataka tucheze kama 10 hivi sasa hivi.